Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongozwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye pia ni Rais Samia Suluhu Hassan kimejibu chama cha Chadema ama kimemjibu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye yeye alitangaza kama mabadiliko yatafanyika basi atahamasisha wananchi kuacha kufanya uchaguzi, yaani atazuia uchaguzi, ambapo Chadema wanatumia kauli mbiu yao ya no reform no election. Sasa CCM kupitia kwa katibu mwenezi wa chama hicho wameweza kuwajibu vikali Chadema ama Tundu Lissu. Hebu tusikilize jinsi CCM walivyowajibu, kwa sababu pia wamemwambia labda akazuie mikutano kwenye ukoo wake, lakini sio kwenye taifa hili la Tanzania.
Ni kama mtu anayeota tutazuia uchaguzi. We nani? Eti tutatumia nguvu ya umma. Umma gani? CCM ina umma mkubwa kuliko chama chochote cha siasa. Mimi nasema anaota, ni ndoto. Nafikiri kama wanamaanisha wazuie uchaguzi kwenye ukoo wake, kama anamaanisha no reform no election, ndugu yangu Lissu, basi anamaanisha hakutofanyika uchaguzi katika ukoo wake. Uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria. Eti nimeona kwenye magrupu yao, maana na mimi naziona huko kwenye magrupu yao leo, jana usiku wanasema, ndugu zangu, tone kwa tone tuchangiane ili tuende kwenye nguvu ya umma tuzuie uchaguzi. Hela zitaliwa, mtapoteza hela, mtapoteza kwa sababu mbili. Moja, kwanza uchaguzi utafanyika na wewe unasema eti unachangia wakazuia uchaguzi, mnapoteza muda wenu. La pili, hawaingii kwenye uchaguzi na wewe umetoa hela yako, ni bure. Kwa hiyo hiyo tone kwa tone ni posho tu, watu watapiga posho na safari. Sasa hivi atasafiri anaenda Nairobi na masafari mengine, ndio hivyo utaratibu wenyewe. Kama watabaki na msimamo wao Chadema wakuta kushiriki uchaguzi, ni dhahiri baada ya uchaguzi mkuu Chadema hakitokuwa tena chama kikuu cha upinzani Tanzania. Kwa hiyo nawahurumia sana wanachadema ambao walikuwa na ndoto ya kugombea udiwani, walikuwa na ndoto ya kugombea ubunge, walikuwa na ndoto ya kugombea viti maalum. Uongozi huu mpya umefifisha kabisa ndoto zao, na Chadema kinakwenda kuwa chama cha kawaida, sio chama kikuu cha upinzani, kwa sababu hawatakuwa na diwani, hawatakuwa na viti maalum, hawatakuwa na wabunge na hawana mgombea urais. Kwa ndugu yangu Lissu namhurumia, anaingia katika historia ya kwenda kukiua Chadema. Chadema kilichokuwa kinashiriki uchaguzi, Chadema ambacho kilikuwa kinapata wabunge, kinapata madiwani, kupitia ndugu yangu anaweka alama ya kwamba Chadema inaenda kufutika kuwa sio tena chama cha upinzani kikubwa hapa Tanzania. Mimi naamini atatafakari, asiingie katika rekodi mbaya. Ibara ya 4 ya katiba ya Chadema mimi nimesoma, wanasema lengo lao ni kushiriki chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ili washike dola. Hilo uongozi mpya hautaki, sio lengo lao. Sababu wanazozitoa hazina mashiko kabisa.
Ya umma wewe. Tunawaambia CCM tumejipanga, kama nguvu ya umma sisi tunayo. Popote watakapoenda kudanganya, kupotosha, tutakuwa huko na tutatumia nguvu ya umma kuwakataa wapotoshaji katika nchi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji wetu, hayo ndio majibu ya Chama cha Mapinduzi kwa Chadema inayoongozwa na Tundu Antipas Lissu, ambapo katibu mwenezi wa chama hicho Makalla ameweza kutoa kauli ya chama na kuongea juu ya kauli ya Chadema ya no reform no election, kama hakutokuwa na mabadiliko basi hakutokuwa na uchaguzi. Ukisikiliza vizuri kauli za Makalla zinasema kwamba Tundu Lissu anakwenda kuua chama, lakini pia Tundu Lissu anapotosha wananchi kuambia kwamba kama hakutokuwa na mabadiliko hakutokuwa na uchaguzi. Lakini vile vile Makalla anasema kama CCM wamejipanga na kama Tundu Lissu anategemea umma, basi umma CCM inao kuliko Chadema. Lakini vile vile Makalla amesema Chadema inaenda kuwa sio chama kikuu tena cha upinzani kama haitoshiriki uchaguzi, kwani kwenye katiba ya Chadema iko wazi kwamba chama hicho lengo lao ni kushiriki uchaguzi, kupata wabunge, madiwani na viongozi wengine mbalimbali. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM kimeonekana kama kikiwataka sana Chadema kurudisha nia yao ya kushiriki na kuachana na hilo lengo la no reform no election, ambapo watu wengi wamejiuliza, je, CCM itapata hasara gani kama Chadema haitoshiriki uchaguzi? Na watu wengi wakaongelea tena, kwani Chadema isiposhiriki uchaguzi haitopata wabunge, madiwani. Je, haioni kama kwao ni hasara? Je, kuna nini ndani ya hiki? Kwa nini CCM inaotaka sana Chadema kutoka kwenye no reform no election na kushiriki, ikiwa tahadharisha kwamba itakwenda kuua chama, lakini vile vile ikisema kwamba wao wana umma zaidi kuliko chama chochote. Sasa je, Chadema kwani ione kwamba isiposhiriki uchaguzi haitopata mbunge wala madiwani na wala haitopata ruzuku? Sasa kwa nini iamua kufanya kitu kama hichi? Na je, kama hivyo ni sawa, je, CCM inapata hofu gani kama Chadema itoshiriki? Kwa nini wao wasitulie na wakaendelea kuongoza? Hebu niambie ama niachie comment yako kwa lolote juu ya hili. Hii ni Mseto Media, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na habari nzuri nzito na za ndani usizoweza kuipata sehemu nyingine kirahisi zaidi ya hapa kwetu. Mimi naitwa Limbo Grandson Chaga Last Born.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.